Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Taga mchana. Ya mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, kumekucha salama, siku njema kabisa hii hapa ya Jumatano tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2020. Karibu nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Siku njema kabisa hii hapa ya Jumatano tarehe ni 10 mwezi wa 6. Mpenzi mtazamaji, kumekucha salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeiona siku njema kabisa nyingine hii hapa. Moja kwa moja mimi nikukaribishe hapa nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti haya hapa, mpenzi mtazamaji. Kama ada, kama kawaida, tunaanza na gazeti hili hapa la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Leo wanatuambia nini mpenzi mtazamaji? Kama tunavyoona hapo, nakwambia Auba kubaki Arsenal utata mpya, Sven Moto wa Boko anakwambia Kagere si mchezo kabisa, Tishishimbi Feitoto stop Yanga, anakwambia Mkwasa afichua kazi anayo ko, anakwambia La Liga pamoja Alhamisi ni AS Villa pamoja na AS Betis saa 5 saa 10 ni saa 5 usiku ni Ramos pamoja na Sanchez. Anakwambia Mkude atamka mazito kijiji afunguka. Pia anakwambia Mo Dewji kishindo kinakuja, asisitiza mambo kimya kimya, mastaa hawa Simba wasaini mikataba minono. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakwambia kuwapata uvunje benki. Ukitaka kuwapata hawa watu inabidi sasa uvunje benki, ufungue kibubu hicho. Anakwambia Mbappe afuta rasmi ufalme wa Ronaldo na Messi. Bruno Fernandes afunika, anakwambia viungo wote wa thamani huko sokoni. Sawa, hayo gazeti la michezo na burudani hilo mpenzi mtazamaji linatuambia hivyo. Moja kwa moja sasa tuachane na haya magazeti, tuachane na gazeti la Mwanaspoti ndivyo linatueleza hivi. Twende moja kwa moja katika gazeti la Hard News, gazeti hili hapa la Habari Leo. Nakwambia Rais Magufuli sasa avunja bunge Juni 16. Anakwambia Kamwele awatuliza wamiliki wa malori. Anakwambia watumishi 8 mbaroni, makosa 480 ya udanganyifu kujipatia milioni 577. JPM akonga nyoyo za wabunge, wapitisha azimio kumpongeza ujasiri vita ya corona. Mpenzi mtazamaji, kama unaona, au ni baadhi ya wachangiaji ambao walichangia katika bunge la jana. Anakwambia Buriani Nkurunziza anakwambia polisi tunachunguza kwa kina shambulio la Mbowe. Ukurasa wa nyuma anakuambia pakocha KMC akubali muziki wa wachezaji wake. Upande wa mashtaka wa kuhamisha kesi ya Idris Sultani, Jonas Mkude kuikosa Ruvu Shooting. Mo Simba Arena wafungiwa, anakwambia Yanga kuifuata Mwadui leo hii. Gazeti la Nipashe hili hapo anakuambia bunge la mpongeza JPM kulikabili janga la corona. Kichapo cha Mbowe mjadala mzito nchini, anakuambia polisi Chadema wakinzana, ahamishiwa Dar es Salaam, waziri mkuu spika wamtembelea. Ukurasa wa pili unaikuta hiyo habari kwamba Rais Pierre Nkurunziza afariki dunia, anakwambia kumradhi NIMRI, anakwambia kikwazo ushirikiano wa vyama cha tajwa. Sven ataja Simba ya kimataifa, Mo amjibu. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakwambia Sven ataja Simba ya kimataifa, Mo amjibu, ataka maeneo matatu kuongeza nguvu katika kikosi chake, ambiwa chagua yoyote. Email aomba kuifuata Mwadui. Gazeti la Mwananchi hili hapo nakwambia uchaguzi mkuu mwaka 2000 kukamilika Zanzibar, vurugu za tawala. Profesa Neema viti maalum njia ya mkato kuingia katika uongozi. Maswali magumu ya tanda kushambuliwa kwa Mbowe ni baada ya kushambuliwa eneo lenye ulinzi akiwa na anaingia nyumbani kwake usiku. Polisi bado haijajua waliomshambulia. Chadema yadai ni watatu waliovaa kininja. Anakwambia Rais Nkurunziza afariki dunia. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Mkude nina maumivu makali, makocha kikapu wa tofautiana huko RBA, mechi za kirafiki sasa kwa masharti.
Gazeti la Uhuru, Rais Nkurunziza wa Burundi afariki dunia, anakuambia bunge la mponza JP la mpongeza JPM vita ya corona ni baada ya kuliongoza vyema taifa kushinda dhidi ya virusi hivyo hadi kuigwa na mataifa makubwa. Hapo naona njia alizokuwa anazitumia ni kuomba, kujikinga na kujipiga nyungu. Dr. Shein ajivunia utekelezaji, polisi waingia kazini kusaka waliomjeruhi Mbowe. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Mkude afunguka kuhusu afya yake. Wanakuambia Mtibwa Sugar tambo kibao. Kocha Simba aiweka Azam kiporo. Gazeti la Majira wanakuambia Chadema yatoa tamko kushambuliwa kwa Mbowe. Polisi waua watuhumiwa 7 wa ujambazi huko Kagera. Jela miaka 30 kwa kumbaka kikongwe wa miaka 70. Serikali yaonya vikali waajiri wasiowasilisha mchango kwa NSSF. Spika taarifa tukio la Mbowe zisichelewe. Anakwambia vitaka vyombo vya usalama vitoke mapema viseme kuhusiana na tukio hilo. Aeleza alivyoumia. Polisi Dodoma waanika picha ilivyokuwa. Azimio kumpongeza JPM vita ya corona lapita kwa kishindo. Rais Nkurunziza Burundi afariki. General Mabeo afunda wanajeshi wapya wa JWTZ. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Emery kutua Dar es Salaam leo. Mo tutasajili yeyote kutoka popote pale, asema hatua atakayo hakuna atakayeondoka Simba. Hapo anakwambia TFF waruhusu mechi za kirafiki kwa masharti. Tuende katika gazeti la Mtanzania ili hapo anakuambia taharuki ya tanda kushambuliwa kwa Mbowe. Anakuambia polisi wataka shambulio hilo lisihusishwe na siasa. Chadema wataka uchunguzi. Ndugai wataka vyombo vya ulinzi kutoa taarifa mapema. JPM Majaliwa wafika hospitali kumjulia hali. Ndugai iwe isiwe lazima JPM aongezewe muda. Rais Pierre Nkurunziza ameaga dunia. Polisi dada aliyelalamika kubakwa na kupigwa ni mfungwa anayetafutwa. Katika habari picha inaonekana huyu hapa Prime Minister, waziri mkuu akimtembelea Mbowe hospitali. Katika ukurasa nyuma, Jelo waingia mtaani kupinga ubaguzi. Emery kutua leo kuungana na timu ya Shinyanga. Mo Dewji ahidi kuinogesha Simba. Hapo nakwambia Kabunda atoa siri yake ya siku nyingi sana. Twende moja kwa moja katika gazeti jingine hili hapa, mpenzi mtazamaji ya Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia walioleta wazo la kumbukumbu walioleta wazo la kumbukumbu za uhuru nje ya uhuru wanakuambia wamekosea. Anakuambia mahakama ya East Africa Community yatupilia mbali rufaa ya serikali. TFF yakanyagia ukaidi wa mashabiki. Anakuambia Mbowe naye afanyiwe unyama, wasiojulikana wamvamia nyumbani kwake, wamvunja mguu na kumwachia ujumbe. Chadema wa taharuki. JPM amjulia hali. Neki inatupelekaje Oktoba tukiwa na dosari kibao. Profesa Joyce Ndalichako aimiza mafunzo ya ufundi, tusidanganyane, hakuna ukomo wa haki za msingi. Hoja ya kuongeza muda wa urais yaibuka tena bungeni. Rais Nkurunziza afariki dunia. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia kesi ya Idris Sultani yapigwa kalenda. TFF yakanyagia ukaidi wa mashabiki, yaruhusu kutesti mitambo, lakini Simba ya kata ngebe. Anakwambia Lucy Emily ndani ya nyumba. Mpenzi mtazamaji, haya hapo ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii ya Jumatano tarehe hii hapa 10 mwezi wa 6 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndo unaingia katika channel yako hii hapa, neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako limekaa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel. Hapo katika upande wako wa kulia chini hapo kuna kitufe chekundu cha kimeandikwa subscribe. Kibonyeza Hicho mpenzi mtazamaji, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel, basi unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie siku njema na asubuhi njema na uweze kujenga taifa lako vema kabisa mpenzi mtazamaji. Na kama ulipitwa na azimio hilo la wabunge jana, basi nimekuwekea hapo bunge kama unavyoona hapo waliokuwa wamechangia, basi nimekuwekea hapo, unaweza ukaangalia vizuri na ukaona walichangia nini siku ya jana. Asante sana,